Yesu asifiwe, mpendwa wa Bwana, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni muda mzuri, ninaomba kushia neno la Mungu na wewe hapo. Naomba usinitazame jinsi nilivyo, lakini usikize chenye nitaenda kusema na maisha yako. Ninasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 11. Mambo ya Walawi 11 mstari wa kwanza ni kuhusu Bwana alivyokuwa ananena na Musa na Haruni kuambia wana wa Israeli kuna makundi mawili baadhi ya wanyama ambao kundi la kwanza wanastahili kuliwa na kundi lingine hawastahili kuliwa. Bwana Yesu asifiwe. So mstari wa kwanza anasema Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, neneni na wana wa Israeli mkiwaambia, wanyama hao ndiyo wanyama wenye uhai mtakaowala katika hayawani wote walio juu ya nchi. Kila mnyama mwenye kwato katika miguu yake, mwenye miguu ya kupasuka kati, hao ndiyo mtakaowala. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Bwana alimwambia Musa ya kwamba awaambie wana wa Israeli, mnyama mwenye miguu ya kwato, mwenye miguu ya kupasuka kati, mwenye kuteuka pia, huyo ndiyo wana wa Israeli watakula. Na tukisoma mstari wa 4 anasema, pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala kati ya wale wenye kucheuka na katika wale walio na kwato. Bwana Yesu asifiwe. Hata pamoja na hao wenye kwato, lakini kuna baadhi ya wanyama pia wana wa Israeli waliambiwa wasiwale. Wana wa Israeli wa leo ni mimi na wewe hapo. So tujue ni mnyama gani tunastahili kumula na ni mnyama gani ambaye hatustahili kumula. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba huo mstari wa 4 ngamia kwa sababu yuacheuka lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Ngamia yuateuka lakini hana kwato, yeye ni najisi kwetu, hatustahili kumula, wana wa Israeli. Mstari wa 5 anasema na wibari. Wibari sijui ni mnyama gani, ukiwa unajua tafadhali naomba unieleze kwa comment tafadhali. Wibari ni mnyama gani sijui. Lakini anasema wibari kwa sababu yeye hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Haya, yeye naye yuateuka lakini hana kwato, ni najisi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 6 anasema na sungura kwa sababu hucheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu. Sungura pia yuateuka kweli lakini hana kwato, ni najisi kwetu, wana wa Israeli. Mstari wa 7 anasema na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nguruwe ana miguu ya kwato lakini hacheui, yeye ni najisi kwetu. Na mstari wa 8 anasema musiile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba tusizile nyama zao wala tusiguse hata mizoga yao, hao ni najisi kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ni Bwana huyu alikuwa ananena na Musa na Haruni kuwaambia wana wa Israeli wanyama wenye walikuwa wanastahili wa wale na wanyama wenye ambao walikuwa hawastahili wa kule. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wa leo ni mimi na wewe. Nimekwambia tusaidiane kwa sababu gani haya maandiko? Hili andiko mimi sijalisikia likihubiriwa. Hili andiko sijalisikia, sijasikia mimi. Ya, naongea ukweli, sijasikia. Na tayari sungura nilikula. Mungu anisaidie. Nguruwe nilikula, Mungu anisaidie. Lakini kwa sababu nimejua. Ndio maana yake tunaambiwa someni maandiko mjue neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jisomee maandiko ujue neno la Mungu. Basi nikawa jana niko harakati ya kuwa ninalala, lakini nikapekua pekua ili nipate somo, na nikaona hapa na nikakumbuka, sungura tunaambiwa hapa ni najisi kwetu na mimi nilikula. Nguruwe tunaambiwa najisi kwetu, nilikula. Nilikula. Hivyo nikapata kujua, nikasema acha hii andiko ni share na wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. So nimeshare na wewe mpendwa hili andiko. Mimi sijalifundishwa, nimeliona na nikajua kumbe ni mnyama gani ninastahili nikule na ni mnyama gani ambaye sistahili kukula. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kusoma maandiko ya Mungu. Tunahitaji kujua neno la Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Dorris Sidi, na majina mengine pia ninajiita DJ Jibambe na Gospel kwa sababu mimi ni mtu wa kupenda gospel songs sana. Napenda gospel songs sana. Bwana Yesu asifiwe. So ninaomba like, comment, share.
Please, na Mungu atakubariki sana. Hili neno la Mungu naomba lifikie watu wengi. Chukua hatua, share hili neno la Mungu lifikie watu wengi. Amina. Mungu akubariki.